Kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, biashara ya maduka ya rejareja ya Uchumi imekuwa ikididimia, huku bidhaa muhimu zikiripotiwa kukosekana katika maduka hayo. Haya yakitokana na kile kinachodaiwa kutokana na changamoto za kifedha, suala ambalo pia lilipelekea kufungwa kwa baadhi ya maduka ya Uchumi kwa kutoweza kujimudu kibiashara. Masuala mengine ambayo yalipelekea maduka hayo pia kusambaratika yakitokana na wakuu kadhaa kujihusisha na njama ya kusambaratisha maduka hayo. Na kwa mara nyingine serikali imesema kwamba itawachukulia hatua kali waliohusika katika kufilisisha maduka hayo kwa kufanya uchunguzi wao.
There has already been a forensic audit at Uchumi, and the Cabinet Secretary's understanding is that enough evidence has been gathered to press charges against persons who may have mismanaged its cash and assets.
Serikali sasa imesema kwamba imependekeza taratibu ya kuinua maduka hayo kifedha kwa kuwasilisha pendekezo la shilingi bilioni 1.2 kwa baraza la mawaziri likiwa na lengo la kufufua biashara maduka hayo.
The money going into Uchumi comes from hard-earned taxes of Kenyans, and taxpayers, I believe, want to satisfy themselves that the money will be used properly.
Aidha, serikali pia imewahakikishia wafanyi biashara wenye kuuzia Uchumi bidhaa kwamba hawataathirika na mipango hiyo. Pendekezo hilo la kuinua kifedha maduka hayo linatarajiwa kuboresha biashara ya Uchumi ambayo inazidi kudidimia. Nasteha Mohamed, Nipashe Jumapili.